Unaona hapo?
Mm.
Mm.
Headphones ziko hapo brother.
Let's go. Bwana bosi, hongera bwana. Naomba nikusabai.
Asante.
Bwana leo nashikana mikono na bwana Kevin. Au sio bwana, mtu mzito.
Mtu mzito.
Mtu wa maana, huna baya.
Ah, bwana bwana bwana.
Ah, kipaozi.
Sasa mmeanza kuwa machawa.
Ukipa hosi. Jamani kumsifia tena mtu chawa jamani.
Ah, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Kevin mtu mkubwa. Kevin bwana, tumesema kwamba tutakuwa na Kevin kwenye kipindi.
Yeah.
Mm.
Nimepata simu nyingi sana.
Ah, jamani.
Huyo jamaa umemtoa wapi? Huyo jamaa ametugusa maisha yetu.
Asanteni sana.
Huyu
Huyo
Asanteni sana.
jamaa.
jamani ana kitu.
Ah, yeah.
Alikuwepo Happy China hapa.
Mm.
Amemzungumzia sana Kevin. Sasa dada kama yule, yeah, dada kama yule mpambanaji, umeona, na ana mafanikio, ana mijengo yake mikubwa huko.
Ah, Happy China, asante sana. Mm. Yeah, sana. Mm.
Tulitegemea kwamba afiche mafaili kwamba aweze kuwataja watu kama wamemfikisha pale, au sio bana?
Eh.
Lakini ameweza kukumention mtu kama wewe.
Kweli asante sana. Yeah.
Ina maana we ni mwana ambaye unagusa maisha ya watu wengi sana katika kujitambua.
Yeah.
Kabisa.
Namshukuru Mungu. Asanteni sana pia.
Hongera sana boss.
Asante sana.
Hongera pia kwa tuzo, na nilifurahi sana kupata ile tuzo, nikasema da, hizi tuzo zina haki.
Asante sana. Shukrani sana.
Big shout out kwa Dina Marious, right?
Yes, yes.
Mm.
Ah,
Yeah, kwa hiyo ni mwanadada ambaye pia ameweza kuleta chachu ya watu kuendelea kujitafuta, kupambana, au
Nice. Hongera sana.
Mm.
vipi? Leo Kevin kashinda, kesho nashangaa Msiri Na Wana tuko pale na sisi,
yeah, kabisa.
Mm.
au sio bana?
Yes, kabisa.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo na Dina inabidi siku moja aje hapa.
Ha, kabisa.
Kabisa.
Yeah, aje hapa tupige naye story. Hongera sana brother.
Asa asanteni sana. Asanteni sana.
Karibu sana show.
Asante sana.
Yeah.
Kevin nikiangalia ukurasa wake wa Instagram ananiambia ni certified financial educator.
Yeah. Yeah, ndio ndio.
Asante.
Huyu jamaa kama unaweza ukaona jamaa tu anaongea ongea huko mtandaoni, huyu jamaa ana vyeti vya kufundisha masuala ya fedha, si ndio?
Amesoma.
Eh, kabisa ndio.
Toka BOT tena.
Toka BOT ndio.
BOT.
Tena sio kwingine kokote.
Naomba nikushike mkono tena.
Mimi pia naomba nikushike mkono.
Naomba nimshike mkono.
Naweza nikaondoka na baraka tarehe 1 hii September to remember.
Ah, jamani asanteni sana.
Kuongea na mtu wa BOT sio mchezo ujue.
Yaani mtu ambaye ana certificate sio poa.
Alafu kijana.
Ah,
Mama, tuna Kevin leo, Mheshimiwa Rais, tuna kijana wako anaitwa Kevin
Yeah.
Mm.
Kabeje,
Kibenja. Kibenje.
Kibenje, kibenje.
Kibenja au vipi eh?
Kibenje.
Ndio ndio.
Ni kijana kabisa ambaye ameamua kutumia taaluma yake kugusa Watanzania wenzake.
Mm. Mm.
Na kuna Watanzania zaidi ya milioni kadhaa
Of course.
Mm.
wanamfuata na wamemuelewa na anawafundisha.
Yeah. Mm. Yeah.
Au vipi?
Okay.
Kama ukimfollow tu bwana, lazima tutaondoka na kitu.
Yeah, kabisa.
Brother, biashara ngumu sana.
Naam naam. Eh.
Unamsikia mtu anasema yani swa biashara ina vitu vyake fulani, usijaribu.
Una vidonge.
Eh.
Shauri ndugu yangu Msiri anatambua kama biashara ni ngumu. Hivi kwa mfano mtu anaweza kawa na umaarufu, sawa?
Ah, Ndio.
Akaamini labda umaarufu ni sababu ya yeye kufanikiwa, lazima afanikiwe,
Mm. Mm.
Mm.
lakini bado akafeli.
Yeah.
Unafikiri huyu mtu anakuwa amekosea wapi kwanza?
Ah, kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza kukosea. Kwanza niseme ulivyozungumza kwamba biashara ngumu sana. Kwenye kila biashara ambayo kuna watu ambao wanafurahi na kumshukuru Mungu kwamba wamefanikiwa kwenye hiyo biashara, basi kuna watu wengine pia ambao wanalia na kuilaumu kabisa ile biashara kwamba ise ile biashara ni mbaya sana.
Mm.
Yaani mimi hapa leo ninaweza nikafanya biashara moja, na Viola akafanya hiyo hiyo biashara, lakini inawezekana Viola anaweza akafanikiwa sana kwenye ile biashara, alafu mimi nikashindwa kwenye ile biashara.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kumbe hakuna biashara ambayo ni mbaya, lakini kuna mfanyabiashara anayefanya biashara vibaya ambayo inapelekea ile biashara kuwa vibaya.
Okay.
Sasa ina maana kama biashara tunaifanya moja, alafu mwingine anafanikiwa zaidi kuliko mimi, ina maana kwamba yeye kuna vitu ambavyo anavijua na anavifanya vizuri kuliko mimi, ndio maana anafanikiwa kuliko mimi.
Yeah.
Na lazima mtu yoyote yule afahamu kwamba huwa tunatengeneza pesa kwa kitu ambacho tunakijua na kukifanya vizuri, na tunapoteza pesa kwa kitu ambacho hatukijui na hatukifanyi vizuri.
Yeah. Vizuri.
Kwa hiyo wewe hapa unaweza ukafanya kitu ukifanya kitu vizuri na kama unakifahamu vizuri, unaweza kufanikiwa kwenye hicho kitu kuliko mimi. Ndio maana mtu mwingine anaweza akawa ni maarufu, labda ameupata umaarufu kupitia labda comedy.
Yeah.
Yeye yuko vizuri sana kwenye comedy. Kwa hiyo anafanikiwa kwenye eneo hilo na anatengeneza pesa kwenye eneo hilo kwa sababu ni kitu ambacho anakijua vizuri na anajua mbinu za kufanya vizuri kuhusiana na hicho kitu.
Uh-huh.
Mm.
Lakini akashindwa kwenye biashara kwa sababu haijui vizuri na afuati misingi yake.
Misingi.
Mm.
Lakini pia ni lazima pia tufahamu kwamba hata umaarufu, kuna watu ambao wengi, unajua tunapofuatilia watu maarufu huwa tunawafuatilia kwa vitu ambavyo wanavifanya na tunawafuata kwa sababu tunapenda kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo muda mwingine yule mtu maarufu anaweza kaanzisha biashara, lakini watu tukawa tumemfuata Na tusimuungishe kwenye biashara kwa sababu hatujamfuata kwa hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima pia hata kama huyu ni mtu maarufu anatamani kuingia kwenye biashara, ni lazima pia ajue namna gani ambavyo anaweza kubadilisha wale watu ambao wamemfuata kwa sababu ya umaarufu, ili aweze kufanyaje, aweze kuwageuza kuwa wateja.
Mm.
Mm.
For sure.
Mm.
Na mfano mzuri bwana, kuna dada mmoja nadhani ni mwezi uliopita, ni miezi michache iliyopita nimeanza kufanya naye biashara.
Yeah. Mm.
Mm.
Yule dada alinitafuta akiniambia changamoto yake moja kubwa, anafanya biashara lakini anasema kwamba Kivu, mimi usione kwamba jina langu la biashara ni kwamba nina followers wengi.
Mm.
Akasema lakini wewe nikipost mambo ya biashara hakuna mtu ambaye ana like wala ana comment. Nikamuuliza kwa nini, lakini uzuri ni kwamba alikuwa anajua shida. Akasema mimi followers wengi wangu wengi ni wanaume, kwa hiyo wanapendaga tu nikijipost vile, wakiniangalia shape wana like, na wengi wamenifollow kwa sababu hiyo.
Mm. Eh, eh.
Ya hiyo kuangalia shape.
Mm.
Yeah. Sasa huyu mtu wa namna hii unaweza kukuta anafanya biashara ambayo ni tofauti kabisa na followers wake. Mwisho wa siku analaumu, anasema mbona mimi na
Mhm.
Biashara.
followers wengi lakini mambo hayaendi. Kwa hiyo nadhani utaiangalia baadaye ni kwamba hata unapokuwa unataka kufanya biashara ni lazima pia ujue ni watu gani ambao unawalenga, au ni soko gani ambalo unaliangalia, au ni watu gani ambao wamekuzunguka ambao unaweza kuwapelekea product au unaweza kuwapelekea bidhaa ambayo wanahitaji.
Mm.
Wana tuongee.
Hapo utakufanya vizuri kwenye biashara.
Bwana, mimi hapo nina ushuhuda kwa aliyozungumza Kelvin.
Mm.
Unakumbuka mimi kipindi nafanya biashara?
Mbona anza kucheka? Tuendelee, eh?
Nafanya biashara kwa sababu niliamini kwamba mimi nafahamika au vipi. Kumbe mimi nilitengeneza umaarufu wangu kwenye media
Ndio.
Mm.
na wasanii, kwamba wewe ukitaka ngoma yako itoke, ukitaka
Yeah. Ndio.
Mm.
jambo lako kupromote na kupitisha njia 1 2 3.
Mm.
Kwa hiyo nikaamini ule ukubwa wa watu niliokuwa nao, naweza nikaanzisha biashara watu wakaja. Ndugu yangu.
Pole.
Chuma, chuma.
Ndugu yangu alipokuja kutokea. Kwa hiyo ninakubaliana na wewe kabisa.
Yeah.
Umeona? Na kingine pia kuna kampuni moja nisha kufanya nao kazi.
Mm.
Ndio.
Wakasema bwana tununue page ya Instagram kwa ajili kwa
Ndio.
Yeah.
unaposti nini biashara zetu.
Mhm.
Tukanunua, lakini haikutupa matokeo yale makubwa.
Yeah, ndio.
So muda fulani mbeleni nilisafiri nenda Nairobi. Kuna watu nilikutana nao kama wewe, wakaniambia ni makosa makubwa kununua kama mfanyabiashara kununua page ya mtu
Yeah, ndio kabisa.
Mm.
mwingine, kwa sababu wale watu walioifollow ile page mpaka unaona kubwa hawakufollow
Eh.
Yeah.
hivyo viatu unavyoviuza, hizo
Ni kweli
Alifollow vitu.
nguo.
kabisa. Yeah.
Watu walimfollow Viola, labda anaposti watu waone. Sasa wewe leo unaweza kuwaletea mambo ya viatu, hawataweza kufanyaje?
Yeah. Hawataweza kukuelewa.
Hata kuelewa.
Hatuweza kukuelewa. Kwa hiyo mimi hapo ninakubaliana nayo,
Yeah.
Mm.
na ndio maana leo Kelvin yupo kwenye Wana.
Mm.
Nilikuwa najazia jazia tu
Yeah.
Msiri, hata mimi nakubaliana na Kelvin.
hapo Kelvin. Naam.
Hata mimi mara kwanza nimeanza biashara, niliangalia watu ambao nipo nao.
Yeah, vizuri.
Ni watu wengi walionifollow mimi ni wanaume. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilifanya biashara ya kuuza t-shirt.
Mm.
Kiukweli niliziuza sana kwa sababu na wateja wangu wengi walikuwa ni wanaume.
Aha.
Kwa hiyo ni vizuri sana unapoanzisha biashara uangalie watu ambao wanakufuatilia ni watu wa aina gani,
Mm. Mm. Yeah.
Sure.
wanapenda vitu gani.
Mm.
Yaani ukijua watu wanaokufuatilia wanapenda nini, ni rahisi wewe kufanya biashara.
Mm.
Sawa.
Mm.
Labda kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nifahamu Kelvin.
Ndio.
Mm.
Mtu anatakiwa awe na sifa gani ili aje kuwa mjasiriamali bora, au taaluma au sifa?
Mm. Mhm. Eh.
Yeah.
Kwanza niseme sifa kubwa ambayo mtu anapaswa kuwa nayo ili aweze kuwa mfanyabiashara au mjasiriamali mkubwa ni utayari.
Mm.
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 Kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukakuhamasisha ufanye biashara, mwisho wa siku tunaweza tukakuonyesha biashara za kufanya na namna ya kufanya, lakini kama hauko tayari hauwezi ukafanya ile biashara wala hauwezi ukafanikiwa. Kuna msemo sijui kama ni wa wahenga au ni wa Kiswahili, lakini unasema kwamba huwezi ukamlazimisha ng'ombe kunywa maji.
Kunywa maji. Ila unaweza kampeleka tu.
Kwa hiyo ambacho kinaweza kikamfanya mtu akafanikiwa au ambao ni sifa kubwa ni utayari.
Mm.
Nimewaona wanaume wengi ambao wake zao walipewa kila kitu.
Mm.
Mm.
Yaani mpaka kuna wanaume muda mwingine wanalalamika, wanasema ni huyu mke wangu, nimempa mtaji
Lalamikia kila kitu.
Nimempa kila kitu.
milioni 20, nimempa kila kitu, lakini biashara mtaji kwanza unakufa.
Umekufa.
Yaani hata kwenda tu pale ofisini tu, yani muda mwingine kusimamia amepewa hadi na wahudumu wa ofisi,
Mm.
Mm.
lakini unakuta anachelewa kwenda kule biashara, hafanyi, na mahesabu mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana utayari. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unapaswa kuwa nayo, sifa kubwa ambayo mfanyabiashara anapaswa kuwa nayo ni utayari. Unapokuwa na utayari hautaona aibu wala hautaona ugumu hata kutengeneza content za mtandaoni.
Tayari.
Lakini pia unapokuwa uko tayari hata idea huwa pia tu zina flow.
Mm.
Unajua kwa vile mimi nauza mashuka nahitaji kutengeneza content fulani ya aina hii ya leo ili niweze kutengeneza content nzuri ya mashuka.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima kitu cha kwanza uwe na utayari. Lakini kitu cha pili au sifa ya pili ambayo anapaswa kuwa nayo mjasiriamali au mtu ambaye anatamani kufanya biashara, ni lazima uwe na maono. Na ni kwa nini nazungumzia maono? Kwa sababu maono, kitu kikubwa ambacho huwa kinatusaidia kwenye maono, maono huwa yanatupa macho. Nikwambie leo, leo Msiri, ukisema unataka kuanzisha labda biashara ya simu, ukasema ise mimi bwana kwenye idea za biashara nataka kuanzisha biashara ya simu.
Nimependa hiyo.
Ukishasema unataka kuanzisha biashara ya simu na ukawa na maono unasema ise hii biashara ya simu nataka nifungue duka Buguruni, nataka nifungue duka Kariakoo, nataka nifungue duka Makumbusho. Hiyo ukawa na maono tu ya hicho kitu, alafu ukawa na picha ya mbele ya hicho kitu ambacho unataka kukifanya, ambayo ni sifa ambayo mtu kila mfanyabiashara anapaswa kuwa nayo.
Natakiwa nayo.
Ukishaweka kichwani kwamba unataka kufungua duka la simu, si siku zote unakuja hapa unakuja hapa ofisini, lakini inawezekana kabla hujawa na maono ya kufungua duka la simu ulikuwa unapita tu huko Buguruni unakuja mpaka hapa uone duka la simu.
Yeah, sure.
Lakini the moment tu ukishaweka kichwani mwako kwamba mimi nataka kufanya biashara ya simu, ukija kufika tu hata hapo Buguruni unaweza kukutana hata na maduka matatu ya simu.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba mwanzoni hayakuwepo, lakini ni kwa sababu haukuwa na ile picha wapi akilini mwako kwamba mimi
Yeah. Yes.
Yeah, sure.
nataka kununua, nataka kuwa na duka la simu.
Same.
Ni kama tu leo ukitaka kununua gari unasema ise, unataka kununua gari unasema ise, mimi nataka kununua
Yes, nitaka kutoa mfano huo. Labda nasema
Hali ya new model
Basi kila saa utaiona.
hali ya new model. Unaona alafu mwanzoni wewe ndio ulikuwaga unaongoza kuwatukana watu
Utaziona. Tulikuwa
kwenye magari.
labda wa EST, unasema sema gari EST ni mengi sana. Lakini ukitaka kununua hali ya new model, yani utashangaa pale hapa tuko kwenye foleni ukiangalia tu hivi
La kwangu, hii hapa.
Haria.
hali ya new hii hapo,
Hapo napiga la kwangu hilo,
Ukigeuka huko.
hii hapo, la kwangu unasema mimi nataka la hivi.
la kwangu.
Ni kwa sababu ya maono.
kama ile ile.
Maono,
Yeah.
Sasa na kwenye biashara na kwenye fedha pia iko hivyo.
sure.
Sasa kwenye biashara pia iko hivyo, kwa sababu huwa ninatamani sana mimi hata mtu akiniuliza nifanye biashara gani, huwa namuuliza kwanza na najitahidi kumsogeza karibu, namuuliza hivi unataka kufanya biashara, una mawazo gani? Ile inakusaidia unapokuwa na picha, inakusaidia kuona. Kwa hiyo mtu pia ambaye anatamani kufanya biashara aina fulani huwa anapata jicho. Huyo ndo ataona kumbe hii biashara hata location ambayo itafaa ni hii, hata sehemu ambapo ninaweza nikapata wateja ni hivi, content ambazo naweza kuzitengeneza ni hizi, kwa sababu ameshakuwa na nini, ameshakuwa na maono.
Ni
Lakini pia maono ambacho huwa yanakusaidia kuto give up, kwa sababu unajua hii ni hatua bwana, mimi nataka hii hali ya new model, lakini bwana hii ni milioni 64.
Sure.
Sasa hivi uwezo wangu sasa hivi ni milioni 3. Ili niweze kuifikia inabidi angalau nafanya saving kiasi fulani kiasi fulani, au niongeze juhudi sehemu fulani ili niweze kufikia nini ili lengo langu. Kwa hiyo maono yanakusaidia pia kuwa na lengo, yanakusaidia kutokata tamaa, yanakusaidia kujua mbinu za kuweza kufanya hicho kitu. Lakini sasa sifa ya tatu ambayo ni kubwa pia na ya muhimu sana ni kuwa na elimu ya fedha kwenye biashara.
Hapo.
Okay.
Biashara nyingi sana zinakufa kwa sababu watu wengi sana tunapenda pia kula mbegu ya biashara.
Yani
Unajua ili biashara iweze kukua, yani biashara tu haikui kwa sababu tu unauza. Biashara inakuwa kwa sababu una mtiririko mzuri wa fedha, lakini pia faida ambayo unaipata unarudisha sehemu ya ile faida kwenye nini? Ukuaji wa biashara.
Sure.
Sasa watu wengi sana ambao wanawaona sasa wanaoanza biashara, unakuta mtu ameanzisha biashara alafu mwisho wa mwezi akiangalia yale mapato yake anasema aisee, biashara yangu inakuwa sana, anaenda kujipongeza. Hajawahi kwenda Zanzibar, anaenda kwanza kufanyaje? Kurudishia mwili Zanzibar.
Kula zote.
Anakula zote. Unakuta miaka nenda rudi, biashara
Hapo unawasema watu.
Msiri, mbona unasikitika?
haijakuwa. Unaona? Kwa hiyo na mbinu ambayo ni nzuri sana, sifa ambayo unapaswa kuwa nayo, ujione sasa kama biashara ndio inaanza kukua,
Mm.
Yeah.
ujione kama umeajiriwa kwenye biashara yako.
Yeah.
Kwa hiyo wewe uwe unajilipa mshahara kwenye
Mm. Mm.
Sio unatafuna tu.
biashara yako. Sio unatafuna tu, ujue kabisa kwamba mimi faida yangu kwa vile ni shilingi labda 800,000. Basi kwenye shilingi 800,000 umeshatoa matumizi yote, unasema sasa kwenye shilingi 800,000 mimi ngoja nijilipe shilingi labda 400,000, alafu 400,000 nyingine irudi kwenye nini? Kuongeza mtaji. Hiyo itakusaidia.
Sio unajilipa 800,000 yote Msiri, unasikia?
Sasa bwana utakuwa wewe kama mtaji wako ulikuwa ni milioni 2, unakuta miaka yote unazungusha ile milioni 2 kwa sababu haukuwa na nini? Haukuwa na mpango mkakati wa kifedha. Lakini kwenye eneo pia la fedha tunarudi pale pale kwenye maono, huwa ni vizuri sana ili uweze kufanikiwa kwenye biashara, ni lazima pia ujue ni kiasi gani cha pesa ambacho unakitafuta.
Mm.
Na hii sio kwenye biashara tu, kwenye maisha yako yote ya kifedha ni lazima ujue pia kwa mwezi huwa unatafuta shilingi ngapi.
Got it.
Mm.
Isije katokea tu huu mwezi umeingiza shilingi milioni 5 ukashangaa sana. Kumbe unastahili hiyo milioni 5.
Mm.
Ukisema sio mwezi ulikuwa ni mzuri sana.
Mm.
Lakini kwa sababu haujui ni kitu gani ambacho unakitafuta, chochote kile ambacho unakipata utaona kwamba ni kitu sahihi kwako.
Mm.
Kumbe ungeweza kupata zaidi ya hicho kitu. Lakini pia kujua ni kiasi gani cha pesa ambacho unakitaka Itakusaidia kuongeza mbinu na mikakati ya kutafuta hicho kiasi cha pesa au kuweza kukifikia pamoja na kukivuka. Yaani kwa mfano wewe ukisema kwamba mimi biashara yangu natamani niwe naingiza faida labda shilingi milioni 2 kwa mwezi. Alafu ikafika labda tarehe 15, mpaka tarehe 15 una shilingi labda 200,000. Ukiangalia imebaki tu nusu mwezi tia ukamilishe, unaanza kuongeza mbinu, labda kama ni kufanya matangazo ya sponsored ads, labda kama ni kuanza kutengeneza content, labda ni kuanza kutembea nyumba kwa nyumba, labda kama ni kwenda kwenye minada, kwa sababu wewe unafahamu ni kiasi gani cha pesa ambacho unakihitaji. Lakini kama hujui ni kiasi gani cha pesa ambacho unakihitaji, ni ngumu sana kuweka mpango mkakati. Utakuwa unasema huu mwezi tu ni mbaya, huu mwezi sio mzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye biashara yako ujue unatafuta kiasi gani.
Gani?
Na ukishajua unatafuta kiasi gani, unaweka mpango mkakati wa kuweza kufikia kile kiasi cha pesa ambacho unakipata. Hizo ni sifa nzuri na zitaweza kukusaidia kukua kwenye biashara.
Wow.
Huyu hapa ni Gold Man of the Year.
Kevin.
Au sio bana eh?
Hatari.
Yeah.
Na ana tuzo mkononi kabisa hapo ninavyowaambia yani. Utajua sasa kama unasema kwamba alipewa tu hiyo tuzo. Ukisikiliza hiyo utasema jamani tumuongeze nyingine,
Nondo.
Apewe tena.
tumuongeze nyingine.
Nondo, nondo, nondo.
Au sio bana eh? Yeah.
Mimi na swali Kelvin.
Ndio.
Je, kujiajiri kunahitaji kuwa na vipaji maalum au kila mtu anaweza kujifunza na akafanikiwa?
Au bwana, biashara sio issue zako siku hizi mwanangu, wewe fanya vitu vingine.
Viola wewe, baki tu huko huko kutetea wanaume, achana na biashara.
Unajua biashara zina watu wake.
Mimi nishakutana na watu wananiambia hivyo. Yaani nikidili na vitu tofauti na kutetea wanaume, mtu anakuja kuniambia, Viola, sio mambo
Sio mambo yako.
Huko sio huko, huko achana
yako bwana. We
Usije.
nako.
tutetee tu.
Msiri toka lini ukafungua duka la viatu Msiri?
Jamani, nakula nini mimi?
Ah, wewe kuwa meneja tu. Sio mambo yako. Na kweli nafikiri mambo yalimfikia brother hapa, alianza biashara
Yeah.
Sasa mbona mfano wote mimi tu?
ikafa. Kwa hiyo asi uhalisia.
Yaani ndo mfano wa kushindwa.
Koje?
Basi naomba mimi atusaidie kulijibu hilo swali.
Koje, biashara na watu wake maalum au
Mimi naonewa sana.
Kwanza niseme kabisa sio kwamba biashara ina watu wake maalum. Lakini kila mmoja anaweza akajifunza kuhusu biashara na akafanya biashara. Na ninasisitiza kabisa, kwanza hata kama uko ndani ya ajira, kuna kitu ambacho unajua sasa hivi kiukweli unapaswa kuwa na vyanzo vingi vya kipato. Na tunapozungumzia wingi wingi unaanziaga hata mbili. Hiyo tayari ni wingi. Kwa hiyo sasa ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya basi ni kwenye upande wa biashara. Kwa nini unapaswa kuwa na vyanzo vingi vya kipato au kwa nini unapaswa kuwa na mifereji mingi ya kipato? Ni kwamba mto ambao unapokea maji au unapokea maji kutoka kwenye mifereji mingi huwa ni ngumu sana kukauka. Kwa hiyo hivyo hivyo pia na mtu ambaye anapokea pesa kupitia mifereji mingi ni ngumu sana kuwa broke au kwenda kwenye umaskini au kuhangaika sana na kipato.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana angalau ukawa una zaidi ya kipato kimoja, una zaidi ya chanzo kimoja cha kipato, na hiyo ni kupitia biashara. Sasa biashara unapaswa kujifunza. Tunapozungumzia biashara, sio lazima uuze bidhaa. Tunapozungumzia biashara, biashara ina pande mbili. Unaweza ukauza bidhaa au ukauza huduma au ukatoa huduma. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hizo pande mbili. Sasa unajifunza kuuza bidhaa, lakini pia unaweza ukaangalia ni huduma gani ambayo unaweza ukaitoa. Kama muda wako unabana au una taaluma au una kipaji au una passion, still unaweza ukafanya biashara kupitia hiyo passion ambayo unaifanya. Kwa mfano, nikianza na biashara za huduma. Na siku hizi sasa mtandaoni biashara za huduma ni biashara ambazo zinakuwa sana. Kwa mfano, unakuta kuna mtu ambaye amesoma aquatic science, amesomea mambo ya viumbe maji.
Okay.
Unajua siku hizi miongoni mwa biashara ambazo zinakuwa sana ni ufugaji wa samaki. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anajiuliza, "Sasa mimi nifanye biashara gani?" Lakini kumbe kuna biashara ambayo anaweza kaifanya kwa sababu amejifunza, lakini pia ana utaalamu wa viumbe maji, anaweza kaanza kuwafundisha wale wakulima na wafugaji wa samaki namna na mbinu nzuri ya kuweza kufanyaje, ya kufuga zile samaki, namna ya kuzalisha zile samaki.
Za kisasa.
Lakini pia amejifunza juu ya masoko, anaweza akawa anafundisha ile. Kwa hiyo ile tayari ni nini? Ni biashara. Na anaweza akafungua hata kampuni ambayo ni kubwa zaidi ya kutoa ushauri wa kitaalam juu ya nini, ya ufugaji wa samaki. Kuna mtu ambaye amejifunza au ni mtaalam labda wa mambo ya sabuni.
Okay.
Unaweza baada hata ya kuuza sabuni, unaweza pia hata ukawafundisha watu wengine namna ya kutengeneza sabuni, na ni vitu ambavyo vinalipa sana.
Sana.
Lakini pia unaweza ukajifunza biashara kuuza bidhaa. Na kwenye bidhaa hapa Viola ametolea mfano mzuri kabisa. Biashara ambayo pia ni nzuri, unaweza ukaihusianisha na kile kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Kwa mfano amezungumzia t-shirt, ni jambo ambalo ni zuri kabisa. T-shirt ambazo zinaenda na nini, watu kitu ambacho wanakipenda kwenye upande wa wanaume, kwa sababu ndio wanaonifuatilia sana, ndio wanaokufuatilia sana, basi unawapelekea hiyo bidhaa kulingana na kitu ambacho unakipenda.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaenda huko. Kuna Msiri alizungumzia hapa kidogo ile ya kununua page au namna ambavyo unafanya biashara na kuendana na page. Kuna kijana mmoja bwana alinitafutaga akisema, "Blaza, mimi nina page kubwa lakini sifanikiwi sana kwenye biashara, huwa siuzi."
Mm.
Nikamuuliza page yako inaitwaje? Akaniambia page yake. Ile page yake ni page ambayo ni kubwa ya kununua, alikuza, lakini ni page ya memes.
Yeah.
Lakini pia nikiangalia zile meme ambazo anazitengeneza, ninaona kabisa ni meme ambazo zinavutia vijana fulani hivi chini ya miaka 30.
Mm. Okay.
Kwa sababu nilikuwa naangalia meme yake ya mwisho ambayo alikuwa ameposti siku ile, ilikuwa inasema kwamba leo ni Ijumaa, kisha kwamba unabeba charger kwa sababu ujue
Unajua utapoamkia.
Pakulala.
utakapolala.
Utapoamkia wapi?
Utakapoamkia ni wapi. Sasa nikiangalia kama ile meme, naona ni meme ambayo imelenga vijana fulani hivi. Kwa hiyo hata watu ambao wamecomment pale, alipata comment nyingi sana.
Ambao hawanaga hela hao vijana.
No. Hela wanazo.
Hela wanazo.
Ila kama una majukumu na mke, hauwezi ukabeba chaja weekend. Mke wako utajua.
Kabisa. Unaona mfano mzuri
Wewe Msiri
Kisanga.
sana.
vipi? Usisahau chaji.
Kwa hiyo nikaona kabisa watu ambao wamecomment pale pia ni wengi.
Mm.
Nikamuuliza unafanya biashara gani? Akasema kwamba anauza, alikuwa anauza yeye nini? Anauza mafriji. Na friji ambayo anauza mafriji ya 500,000,
Eh.
You.
700,000.
Yale mama.
Unaona yeye mafriji makubwa ya milioni 2. Sasa nikamwambia bwana, hii biashara ambayo unaifanya hii hapana kabisa.
Target ya audience yako.
Sababu vijana wako hawawezi wakamiliki hizi friji. Lakini sio kwamba hawezi tu, hawazihitaji.
Yeah.
Unaona ni kitu ambacho hawakihitaji.
Mm.
Anauza ma washing machine yale makubwa.
Mwamba anahitaji friji ya 250,000 mwamba.
Akamwambia blaza, hivyo vitu hapana. Kwa hiyo nikamshauri kitu ambacho anaweza akakifanya. Nikamwambia bwana, kitu cha kufanya uza simu.
Nice.
Na nikamwambia simu ambazo unaweza ukaziuza ni simu za aina fulani.
Fulani.
Akaona hiki ni kitu kizuri. Lakini baadaye nikaona mtaji inaweza kawa ni shida. Nikamshauri pia biashara ya kufanya, nikamwambia hebu uza urembo wa kike. Unaona? Kwa hivyo nilimwambia urembo wa kike, alafu nikamwambia pia namna ya kufanya matangazo. Kwamba hata kama wengi ni kuna wanawake lakini pia kuna wanaume wengi ambao ni followers wako ni age fulani hivi ambao wana girlfriend, wanatamani kununuliana zawadi. Nikamwambia issue kama ya smartwatch, issue ya hereni, issue ya cheni ni issue ambayo kila kijana hata kama ana miaka 25 anaimudu kuweza kumnunulia nani?
Mm.
Kuweza
Mpenzi
Bebe yako.
kumnunulia mpenzi wake nini hiyo.
wake.
Kwa hiyo akaanza hiyo biashara. Baadaye alifanya pia biashara nyingine, lakini ni biashara ambayo ilimpa mafanikio makubwa. Ile page ya memes ndio anao post hizo hizo pia biashara zake na anazihusianisha na nini?
Nice. Na mimi zake.
Na zile memes yeye. Akizungumzia mambo ya mahusiano anazungumzia hata hujawahi kumnunulia, hujawahi hata kumnunulia nini? Hujawahi kumnunulia hata smartwatch mpenzi wako.
Yeah, na mimi nauza
Mm.
Unaona, afu na anauza smartwatch pale
smartwatch.
Safi.
anaweka. Kwa hiyo ni biashara ambayo inafanya vizuri
Safi sana.
Mimi
kabisa kwake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia mtu anaweza akajifunza kulingana na passion yake au kitu ambacho anakipenda akaweza kuingiza mle biashara.
Wana tuongee. Leo tunaongea na Golden Man au vipi bwana?
Mm.
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo ninaamini kabisa kupitia hata hichi kipindi chetu sisi wenyewe tunapata madini hapa hapa.
Yeah.
Mm.
Au sio bana? Alichokizungumza hapa ndugu yangu Kelvin kaongea kitu kikubwa sana. Mimi nakumbuka kipindi, of course namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ambaye yuko Bongo FM sasa hivi kama taasisi na kuwaelewa na kuthamini huko kwenye mainstream ambao Tanzania nzima
Mm.
Yeah.
unasikika, basi umejipata.
Mm.
Na hilo hongereni sana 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 sana.
Umeona, mimi nazungumza kujipata ni kufanya kile kitu ambacho wewe yule wa ndani
Yeah.
Mm.
uko tayari kama ulivyosema.
Kabisa.
Mm.
Sasa bahati nzuri mimi nimekuwa ni mtu ambaye nakubalika na mimi nawakubali watu wangu au vipi, yani tunakubaliana.
Yeah.
Sasa kuna ile picha nilikuwa napewa ambayo mimi mwenyewe nikijiangalia naona mbona sio mimi huyu. Yaani wewe Msiri unaweza. Of course ilinijenga. Sasa kuna dili moja ilinifikiaga mezani. Umeona hiyo dili bwana, na nashukuru Mwenyezi Mungu imekuja kujirudia sasa hivi katika muda ambao ni sahihi. Ndio maana nakwambia Jumatano nina jambo langu au vipi, na press na waandishi wa habari.
Mm.
But nilipewa dili ya kuuza magari Range. Niwe na posti. Nikamwambia Range shika milioni 350, kaambia una wazimu.
Ukaacha.
Kwanza hiyo milioni 350 namuuzia nani? Kwa hiyo nikiangalia tu cycle yangu kwanza, unajua sasa hivi nikipost kitu Kelvin ataona au vipi, Happy China ataona, Wix Bei Rahisi ataona, sijui nani ataona. Hao tayari levels ambao wanaweza kusema bwana
Yeah.
Mm.
unahitaji. Sasa hivi naweza nikafanya hiyo deal. Lakini kipindi kile nilikuwa naona huyu ananipa kweli hela napata, lakini yule nani wa kumwambia ati Range hapa milioni 350?
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Nani?
Mimi mwenyewe sifanani hata na 100,000.
Wewe mwenyewe una.
Umeona? Kwa hiyo unachokizungumza ni kwamba vijana wengi sana wana tunashindwa kujitengeneza.
Kabisa. Yeah. Yeah, kabisa.
Yaani kile unachoenda kukipresent nje kinafanana na wewe.
Yeah.
Kama leo hii hapa siwezi nikaona dili la shilingi 10,000 nikamfuata Peace eti naomba ufajie hapa nje nitakupa 10,000.
Kuna teni.
Yeah, ndio.
Au sio bana?
Kuna Tena limezagaazagaa.
La tena limezagaazagaa. Lakini kwa nini siwezi kumfuata? Ni kwa sababu ile package aliyojiwekea yeye. Kwa hiyo the way utapojiweka na ndio deal zinavyokufuata hivyo. Kwa mimi najaribu kukuelewa, lakini pia kuna swali moja nilikuwa nataka nilifahamu hapa kutoka kwako. Hivi ni makosa gani makubwa vijana wengi wanayafanya wanapoanzisha biashara zao?
Makosa makubwa ambayo vijana wanayafanya, kitu cha kwanza ni kutamani au kutaka mafanikio ya haraka. Hii imekuwa ni shida ambayo wako nayo vijana wengi. Na hii na kiukweli nikwambie, biashara nyingi ambazo tunakuwa tunazifanya huwa hazina matokeo mazuri na makubwa mwanzoni. Unaweza kukuta mtu amechukua frame yake, ameweka kila kitu, ameweka decoration, amewekeza tuseme.
Makumbusho.
Amewekeza kweli. Mimi nafanya biashara pale Makumbusho.
Na mabox ya iPhone.
Mnatujazia makava ya simu afu nje mnapaki lenji. Hapo ndo nachanganyikiwa.
Hatari sana, hatari sana. Sasa unakuta wengi amechukua frame, amewekeza kweli nguvu kubwa. Ile miezi 6 ya kwanza ambayo amelipia, baada ya hapo kwanza unakuta kwa sababu wa kuingiza faida, unakuta anaachana na ile biashara.
Sure.
Anaona si biashara ni biashara ambayo hailipi, anaachana nayo, labda tena kufanya kitu kingine au atahama eneo au atabadilisha biashara. Lakini kiukweli nimekuja kugundua kwamba biashara nyingi pia huwa zinafanya vizuri baada ya msimu wa kwanza. Aidha ni msimu wa kwanza wa ile miezi 6 ambao ulikuwa umelipia kodi, ukilipia unakuta kodi mara ya pili ile biashara inaanza kufanya vizuri.
Ndio ina.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kitu cha kwanza watu huwa hawanunui kitu ambacho hawakijui.
Sure.
Kwa hiyo inawezekana ile miezi ya kwanza ulikuwa unawatengenezea watu kujua bidhaa ambayo unaiuza. Lakini pia watu huwa hawanunui bidhaa ambayo hawana uhitaji nayo. Na wengine pia mtu anaweza akawa anahitaji hicho kitu lakini hajui kama anakihitaji. Kuna mfano mmoja huwa ni mzuri sana watu ambao waliwahi kutumwa kwenda kwenye jamii fulani ambayo ilikuwa haivai ndala wala haivai viatu, kwenda kuuza nini? Kwenda kuuza viatu vyao. Sasa wakatuma timu ya marketing ya mauzo na masoko ya kwanza. Ilivyoenda kule kaangalia wale watu ikasema, aise, hapa hakuna soko bwana. Wakaangalia watu wote wale walikuwa hakuna hata mmoja ambaye anavaa viatu. Kwa hiyo wakarudi kule kwenye kampuni wakamwambia, sasa bwana, tumeenda kule lakini kule hamna soko kabisa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anavaa viatu. Ile kampuni ikasema, aise, kumbe kweli ni shida. Lakini kuna timu nyingine ambayo ilikuwa imebaki pale ikasema, hakuna mtu hata mmoja ambaye anavaa viatu. Hebu ngoja na sisi twende. Kwa sababu wale wa mara ya pili waliona fursa. Walivyoenda kule wakaanza kuwaelimisha kwanza watu juu ya nini umuhimu wa kuvaa viatu.
Vaa viatu.
Kwa wakawaambia unapovaa viatu utajikinga na misumari, utajikinga na miba, utaweza kukimbia umbali mrefu hata kama ninyi ni jamii ya uwindaji, lakini utaweza kukimbia muda mrefu na utaweza kukamata wale wanyama ambao unafanyaje? Unawawinda, kwa sababu utakuwa unajiamini mguuni, lakini pia utaepuka nini? Vigae, hiyo misumari, miba. Kwa hiyo wale watu wakaona kwamba sasa kumbe kuna umuhimu wa sisi kuvaa nini? Kuvaa viatu.
Viatu.
Kwa hiyo ile kampuni kaenda kapeleka kule viatu na ile jamii kanunua sana viatu na wakapenda ile vile viatu. Kwa muda mwingine pia hata kwenye biashara yetu iko hivi hivi, unapoingiza product mpya, unapoingiza biashara mpya mwanzoni, ipe muda ambao ule muda ni wa kuelimisha watu, kuwaonesha kwamba wanahitaji, lakini pia wafahamu kwamba hicho kitu unacho. Lakini sio hicho tu, watu pia wakuamini. Watu wakikuamini ndio watakuwa wepesi sana kununua. Sasa mtandaoni bwana, yani miongoni mwa shida ambayo inaturudisha nyuma mtandaoni ni kuaminika kwenye biashara. Na ili uweze kuaminika ni lazima ukifanya hicho kitu kwa muda mrefu ndio watu wataweza kukuamini. Sasa ni shida ya vijana wengi, watu wanaishia katikati. Hauwezi ukafanikiwa kwenye biashara kama ni mtu wa kuishia katikati. Hicho ni kitu cha kwanza na cha msingi.
Katikati.
Kitu cha pili ni lazima uwe na nidhamu. Na nidhamu yenyewe ni kwanza nidhamu binafsi, nidhamu ya biashara, lakini pia nidhamu ya fedha. Na hasa ukiwa unaanza biashara ni vizuri sana ukajiona wewe kama mwajiriwa. Kwa hiyo ukishajiona kama mwajiriwa sio bosi.
Sio boss.
Na hiyo ndio shida yetu watu wengi sana, watu wanapenda sana kuwa mabosi. Nilienda China, kwenye kitu ambacho nilienda China kujifunza, nilienda kujifunza biashara. Na kitu ambacho niliona Wachina wametuzidi sana sasa vijana wa Tanzania. Unaweza kukuta mtu ana duka kubwa, kwanza ni supplier, sio tu kuwa na duka kubwa, ni supplier, ana mtaji mkubwa. Lakini unaponunua bidhaa kwake, Unakuta huyo huyo ndio anafunga ule mfuko wa bidhaa, huyo huyo ndio anabeba na kupelekea mpaka kwenye nini, kwenye gari.
Kwenye gari.
I say.
Lakini sisi ndio tumeanza biashara, una kabox tu hivi kadogo, unamuita nini, unamuita kijana,
Unamfanya kazi.
Una vijana wawili.
unamlipa. Una vijana wawili wa kukubebea tu mizigo, ambao ni kabox tu unaweza ukakashika hivi tu ukakapeleka pale wapi, sehemu ya delivery.
Yeah.
Mm.
Lakini wengi hataki, tunataka kuwa mabosi.
Mm.
Kufungua tu, unafungua muda umeenda, unaona, unafungua duka saa 6, siku nyingine hauendi, unavyojisikia tu
Boss.
Unatukana wateja, unawajibu unavyoweza.
unatuma watu, unatukana na wateja. Tunasema wengi unakuta anaendesha biashara kwa remote, kwa sababu hiyo mtu hana nidhamu tu ya ile biashara.
Ya biashara ya.
Hiyo inafanya kwamba biashara yako isikue, lakini pia inafanya hata nidhamu ya fedha inakuwa sio nzuri, kwa sababu ile pesa ambayo unawapa hao vijana, kwanza biashara haijakua.
Mm.
Unajua biashara ili iweze kukua, hata hayo mahitaji ya kuajiri watu wengine, kuongeza kitu ambacho unakiongeza, ni vizuri sana ukaviongeza na ukavifanya kulingana na uhitaji.
Mm.
Sio mwanzoni tu na wateja wawili au tu wawili, au kwa faida ambako unakapata kwako tu unakatumia kwa kwenye delivery yako tu unakatumia kuwalipa watu wa kubeba mizigo.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu, nidhamu ya muda, nidhamu ya maneno yako, nidhamu ya fedha kwenye ile biashara. Hapo ni eneo pia ambalo vijana wengi tunashindwa.
Mm.
Jambo la tatu ambalo vijana wengi tunashindwa sana na tunafeli kwenye biashara kwa sababu ya kuchagua sana biashara ya kufanya.
Mm.
Na nikwambie, biashara ambayo ni nzuri kwako, kwa sababu unajua biashara inaweza kuwa ni nzuri kwangu lakini sio ni nzuri kwa mtu mwingine.
Yeah.
Biashara ambayo ni nzuri ni biashara ambayo inaendana na uhitaji wa eneo ambalo au wa wateja ambao unawalenga. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukapenda biashara fulani lakini isiendane na hao watu ambao unawalenga.
Location.
Mimi leo ninaweza nikataka kwenda labda kwa vile nimeishi Dar es Salaam sana, lakini pia labda huwa napenda sana kuvaa kaunda suti, nikasema niende kule kwetu Shinyanga, labda uende Shinyanga Tinde, ukasema ngoja niende Tinde nikafungue duka la kaunda suti na suti.
Eneo hilo.
Sawa, wanapenda kuvaa suti, lakini sasa unapeleka suti za 300,000, suti za 500,000. Kule
Mm.
Napanda
wako na msemo tu, ukimwambia mtu kitu cha bei, yani tu kwanza hata shati tu kumwambia labda shati ni shilingi 30,000, mtu anasema lina bluetooth, unaona lina TV ndani, yani mtu anashangaa.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana wewe unapenda mashati ndiyo ya bei, lakini hao watu ambao unataka kuwauzia hiyo mashati ni kweli wanayahitaji,
Wanaelewa?
Mm.
wanaelewa, wana huo uwezo. Kwa hiyo ni vizuri sana unapokuwa unaanzisha biashara ni uangalie uhitaji. Huwa tunapenda sana kutunza brand. Sasa brand unatunzaje brand? Hauna hela. Unatunzaje brand uwe na biashara nzuri?
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo ni lazima uangalie target ya watu ambao
Ambao unawahitaji, unawapelekea.
unawahitaji. Lakini usidharau pia biashara. Kuna biashara ambazo ni nzuri na zina mtiririko mzuri wa pesa, lakini kwa sababu tu tuna vijana tunapenda tu kutunza brand, hatufanyi.
Mm. Mm.
Unaangalia pale mtaani kwako, ukihitaji tu nyanya, ukihitaji tu vitunguu, mpaka upande bodaboda uende sehemu ya mbali kabisa kwenda kufanyaje, kwenda kupata tu nyanya na vitunguu. Lakini kumbe hiyo pia kwako ilikuwa tayari ni fursa ambapo ungeanzisha tu hapo hapo tu genge nyumbani, na una mtaji wako, ungeanzisha tu hapo genge nyumbani, ungeweza kutengeneza nini? Kutengeneza pesa. Kwa hiyo vijana tunachagua sana aina ya biashara ya kufanya pasipo nini? Pasipo kufanya utafiti kwanza. Na jambo la mwisho sasa, wengi pia vijana tunafeli kwenye biashara kwa sababu hatufanyi utafiti wa kutosha kuhusiana na biashara za kufanya.
Mm. Research watu hawafanyi.
Wengi tunakurupuka. Unajua, kwa mfano kama sasa hivi kuna mtindo wa watu sana kutamani kwenda China.
Alisema Happy China hapa. Alafu samahani kidogo.
Wengi sana.
Hapo Happy alisema kwamba China wali maharage 20,000, alisema 25,000
Wali maharage. Sio
Yeah,
eh?
25,000 wali
25,000.
yeah, ni kweli kabisa.
maharage.
Umeshindwa kununua 1500 ukanunua 25,000.
Wewe ndo kanunua 25,000.
Twende, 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 twende baba.
Kuna binti moja aliniambia nataka kuanzisha duka la nguo. Tena hata sio siku nyingi sana. Nikamwambia mimi miongoni mwa kitu ambacho wanakifanya nawapaga watu pia machimbo. Kwa sababu gani nawapa watu machimbo? Ni kwa sababu faida kwenye biashara haitokani na mauzo tu.
Mm.
Faida kwenye biashara pia huwa inatokana na manunuzi.
Ni kweli.
Yaani mimi nikisema kwamba leo tunasema kwamba tunafanya biashara alafu labda biashara ya kuuza mic, si ndio?
Yeah.
Mm.
Mimi nikawa ninachukua hii hapa mic labda inauzwa shilingi 200,000, bei ya soko ile ya rejareja.
Mm.
Alafu mimi ninafahamu sehemu ambapo hii mic nainunua kwa shilingi 150,000, faida yangu ni shilingi 50,000.
50,000.
Lakini Peace akawa anafahamu hii mic sehemu ambapo inauzwa shilingi 100,000 kwa bei ya jumla, au chimbo la shilingi 100,000. Sisi tunaweza tukachukua wote mic 100 na tukaziuza zote 100, lakini mimi faida yangu itakuwa ni nusu ya faida ya Peace, kwa sababu Peace yeye amefahamu nini? Amefahamu chimbo ambao ni la bei rahisi, ambao ni nusu yangu kabisa.
Chimbo la bei rahisi.
Kwa mwisho wa siku yeye faida biashara yake itakuwa kwa haraka kuliko ya
Yeah.
Wewe.
kwangu.
Kwa sababu yani ya taarifa za machimbo, lakini pia taarifa za masoko. Sasa nilirudi kwa yule binti, alikuwa na mtaji wa shilingi milioni 3 nadhani ndio aliniambia hivyo. Anatamani kwenda China. Yeye ana taarifa za China.
Asante.
Nikamwambia sasa hiyo milioni 3 itaishia kwenye nauli tu. Unaona, yani nauli tu inaisha. Tena sasa hivi tuko kwenye high season. Inawezekana hata milioni 3 isitoshe hata tu kwenye nauli. Unaona, kwenye baadhi ya nini, kwenye baadhi ya ndege inaweza isitoshe kabisa tu hata kwenye nauli. Kwa hiyo hana taarifa za kutosha. Kwa hiyo yeye anadhani kwamba
Akienda China atafanya kila kitu.
inapaswa afanyeje, aende China au anapaswa aagize mzigo China. Hata akiagiza mzigo China, muda mwingine hata kwa mtaji, unatamani kuanza biashara sasa hivi, unadhani kwamba ukiagiza labda bidhaa China itakuja labda ndani ya wiki moja au wiki mbili.
Mm.
Kumbe muda mwingine bidhaa huwa zinachelewa, hata inaweza kuchukua hata miezi 3.
Mm.
Unaona, sasa ikichukua miezi 3 tayari biashara yako kusubiri tu miezi 3 hiyo ambayo uingize pesa na mtaji uko sehemu nyingine, tayari yeye ni hasara.
Maumivu.
Kwa kwenye biashara yote ambayo unatamani kuifanya, jaribu
Ah.
Si
kutafuta maarifa ya kutosha juu ya hiyo biashara iweze kukusaidia na uweze kukua zaidi kwenye hiyo biashara.
time.
Mm.
Sawa. Hapo hapo na mimi nakuongezea, alafu nataka unisaidie kujibu swali hili la mwisho, kulingana na muda wetu hapo umebakiza kama dakika kadhaa hivi.
Mm.
Kuhusu taarifa bwana, nakumbuka mwezi wa 6 ilikuwa birthday yangu.
Yeah.
Ya, ndio jamaa container lake la miti ya Christmas ndio lilikuwa limeingia kutoka China.
Hatari sana, hatari sana.
Umeona? Sasa tangu mwezi wa 12 limeingia mwezi wa 6.
Mm.
Alafu ananiambia unajifanya una stress.
Mm.
Mwamba yule pale. Ndio container limeingia.
Kabisa.
Au sio?
Mm.
Lakini cha mwisho nilichokuwa nataka nifahamu, watu wanatamani kujifunza, kumsikiliza, kuwasikiliza watu.
Mm.
Kwa mfano mimi, we ni miongoni mwa mamenta ambao nakusikiliza kwenye biashara.
Mm.
Mheshimiwa Eric Shigongo pia waga namtajaga mara kwa mara kwa sababu amenisaidia vitu vingi, wakina Rodri Nabe au vipi, wakina Peace hawa. Napenda kuwafuatilia watu wengi sana. Sasa Kelvin, mimi nataka uniambie ni vitabu gani au podcast gani au rasilimali gani unavyopendekeza kwa vijana wanaotaka kujifunza zaidi kuhusu ujasiriamali. Watu wavisikilize, watu wavisome, watu wawafuate hao watu.
Ya, nitataja vitatu.
Asante.
Au nitataja vinne. Kitabu cha kwanza ambacho mimi binafsi kilinisaidia 2018 mwanzoni ni Think and Grow Rich cha Napoleon Hill.
Mm.
Hicho kitabu nilikisomaga kwa kweli kilinibadilisha sana maisha yangu.
Asante.
Namna ambavyo unajua mafanikio yoyote huwa yanaanzia akilini. Kwa hiyo unapofahamu vitu, unapopata shauku ya kufanya, lakini pia akili yako tu ikibadilika na maisha yako yanaweza yakabadilika.
Mm.
Unajua ubongo na akili ni kama engine ya mafanikio.
Mm.
Kwa hiyo ni kitabu cha kwanza ambacho mtu anapaswa kukisoma, anajua Kiingereza, lakini pia siku hizi vimetafsiriwa. Think and Grow Rich cha kwanza.
Okay.
Lakini kitabu cha pili ni kitabu cha Joel Nanauka, Timiza Malengo Yako. Hicho ni moja ya kitabu ambacho ni kizuri sana sana sana.
Falme kabisa.
Ni miongoni mwa vitabu ambavyo kwa Tanzania ni best selling, lakini pia ni vitabu ambavyo vimebadilisha maisha ya watu wengi sana. Kwa sababu amezungumzia mambo mengi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kipaji, iwe ni kwenye michezo, ni namna gani ambavyo unaweza ukatimiza malengo.
Okay. Mm.
Malengo.
Mafanikio yote huwa yanakuja unapotimiza malengo.
Malengo.
Lakini kitabu cha tatu ambacho mtu anapaswa kukisoma, umemzungumzia sana Rodrick Kinabe, na hiki ni kitabu cha tatu cha Rodrick Kinabe. Ni vitu ambavyo sikujifunza shuleni. Kuna vitu vingi sana ambavyo hatujifunzi shuleni, lakini unaweza ukajifunza kwenye elimu ya mtaani, na Rodrick Kinabe kwenye kitabu chake ameandika hivyo vitu.
Shuleni.
Kwa hiyo unapaswa angalau kukipata hicho kitabu, hasa kama ni kijana umepata elimu ya shule, unapaswa pia kupata elimu ya mtaani kama hii ambayo tunaitoa hapa kwenye Msiri na Wana.
Yesho.
Ni elimu ya msingi sana ambayo kila mmoja anapaswa kuifahamu.
Bwana.
Nice.
Lakini kitabu cha mwisho bwana ni kitabu changu.
Asante. Lazima uje.
Mimi nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Ustawi wa Biashara.
Ah.
Kiko wapi?
Okay.
Haujaja nacho lakini.
Sijaja nacho.
Ah.
Mara nyingi kitabu kinakuwa online pia mtu anaweza akipata.
Okay.
Mm.
Hichi kitabu ni kitabu ambacho nimezungumzia mimi kwa watu ambao wananifuatilia. Nadhani naweza kumaliza mwaka mzima, kila siku na posti, lakini naweza nikamaliza mwaka mzima sijazungumzia namna ya kufanya biashara kama au mifano ya watu wa nje, kwa sababu mimi naamini sana kwenye biashara za ndani. Ukija kuangalia mimi biashara ambazo mara nyingi nazungumzia, nimeamka asubuhi, nimeenda Ilala Boma, nimeona namna ambavyo biashara inapatikana Ilala Boma, namna ambavyo watu wanafanya biashara Ilala Boma.
Za ndani. La boma.
Kwa hiyo hata mimi kitabu ambacho nimekizungumzia ni experience ya biashara kwa Tanzania, namna ambavyo watu wanaweza kufanya biashara kwa Tanzania. Kwa hiyo ni kitabu ambacho pia kila mmoja anapaswa kukisoma.
Kwa nacho.
Namna ambavyo unaweza kuanza biashara na kukuza biashara.
Mimi Msiri na swali la mwisho kutoka kwa
Ndio.
Na Peace ana swali la mwisho
Kelvin.
Ndio.
pia.
Na Peace naye ana swali la mwisho.
Sasa itakuwa ya mwisho mengi, dakika hazitoshi jamani, dakika hazitoshi.
Yeah, tumalizie hizi.
Kelvin, mimi ni swali langu ni hivi, Unaweza kutueleza jinsi gani tunaweza kubadilisha changamoto tunazopitia kwenye biashara kuwa fursa?
Ndio.
Kwa sababu sisi vijana tunapitia changamoto nyingi kwenye hizi biashara, lakini kumbe kwenye zile changamoto ambazo tunapitia kuna fursa ndani yake.
Kubwa sana, ndio. Changamoto kwanza ni fursa. Changamoto yote ile ambayo tunaipitia kwenye biashara ni fursa. Wakati nimefika hapa nilikaa sana pale kwenye gari, nimewahi kwenye kitu ambacho nimekisikia, sijui alikuwa amezungumza nani, sijui ni Msiri au ni Pisi. Akasema kwamba unakuta kwamba IT analalamika kwamba mtandao haufanyi kazi vizuri. Nimecheka sana. Lakini kama mtandao hufanyi vizuri, hiyo tayari ni fursa. Unajua vijana pia tunategemea sana mitandao. Kwa hiyo hiyo tayari ni fursa. Lakini kwa mfano kuna kijana mmoja aliwahi kwenda China. Alivyoenda China alipata shida sana ya kuaccess mitandao. Yule ni IT. Sasa alivyokuja nilikuwa naye jana, akaja na suluhisho la namna ambavyo kabla hujaenda China, namna ambavyo unaweza ukaseti mitandao ya kijamii popote kule ambapo unaweza ukaenda ukatumia internet vizuri kabisa na ukawasiliana na watu wako wa nyumbani na ukaendelea kufanya biashara.
Sorry, hivi ni kweli China Instagram kule?
Yeah, Instagram, TikTok, WhatsApp hazifanyi vizuri.
Google
Na hata Google, yeah, hazipo kabisa.
Hazipo kabisa yani.
Nadhani wana promote mitandao ya ndani. Kwa hiyo lazima utumie VPN, na VPN nyingine unakuta pia una access Instagram tu na WhatsApp, mitandao mingine inashindikana.
Okay.
Kwa hiyo sasa vijana wa Tanzania kwa mfano IT, hiyo ni fursa tayari.
Okay. Okay.
Ina maana kama ni fursa, mtu anakuja tu na mfumo ambao ni mzuri, ambao tayari kuna baadhi ya watu wamefanya. Kwa hiyo akishakuja na huo mfumo inamsaidia wapi? Kule sehemu nyingine. Kwa hiyo huo ni mfano tu mmoja kutokana na nini? Kutokana na muda. Kwa hiyo changamoto yote ambayo unaipitia tayari ni fursa. Hata wewe kwenye changamoto ambayo unaweza ukaipitia yote ile tu ambayo unaiona, lazima ndani yake kunakuwa kuna nini? Kuna fursa.
Na fursa.
Huko mtaani ukitaka gesi kisha saa 2 za usiku hakuna sehemu hapo unaweza ukaipata. Hiyo ni fursa wewe ambayo unaweza ukafanyaje?
Yeah.
Ukaanzisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo changamoto yote ile ni fursa.
Ni fursa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Mimi tukushukuru sana brother Kevin.
Kabla ya kumshukuru kwanza, bwana, sisi hapa tuna kampeni ya sisi ni wana wa mama. Kevin mtu mkubwa bwana huyo.
Ndio.
Yeah.
Lazima na hii kampeni imfikie.
Sawa. Twende twende brother,
Au sio bana?
Ndio, ndio.
twende brother.
Tuna mitatu ya bi mkubwa, lakini tunapozungumzia Msiri na Wana, mwana ni kuwa na mchongo, mwana ni kufanya biashara, mwana ni kumiliki biashara.
Yeah, ndio.
Lakini sera ya Mheshimiwa Rais inasema kazi
Iendelee.
Iendelee, ndio.
iendelee, au sio bana? Kwa hiyo sisi tukachukua ile kazi iendelee, mwana kuwa na mchongo, si ni wana na yule ni mama, kwa hiyo sisi ni wana wa mama. Kwa obvious mama atatupenda sisi ambao tunafanya biashara, au sio bana?
Ndio, ndio. Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo sisi ni wana wa mama campaign, tumeamua kurudisha sasa fadhila kwa wale wanetu ambao kila mtu hapa kwenye maisha yake alianza kujitafuta na mtaji na idea na nini.
Yeah.
Sasa sisi tunawapongeza sana wale wana ambao wako street au vipi, wameamua kuanzisha biashara, kuchoma miogo, kuuza mifuko, kufanyaje, as long as wewe una mchongo unaofanya.
Yeah.
Kwa tunaenda kuwapa moyo kwa kuwapa t-shirt ya sisi ni wana wa mama, ikiwa kama ni symbol kwamba mama anawaona, au sio bana?
Yeah.
Na tuna mitatu ya bi mkubwa.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza kwenye mitatu ya bi mkubwa. Wewe ni sehemu gani ambazo katika hii mitatu yake Mheshimiwa Rais wewe kakugusa? Baada ya hapo sasa utatuambia kwenye sisi ni wana wa mama una supportije movement, kwa sababu kuna t-shirt wana takiwa tuwapelekee pale, lakini unatakiwa uchague kundi la ambao wewe unali-inspire kwamba hawa waliotengeneza biashara hii mimi nawakubali, tuwapelekee t-shirt 100, una support vipi huko, tutamalizana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi mama namkubali kwenye maeneo mengi sana.
Ndio.
Eneo la kwanza ni mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Napozungumzia mazingira mazuri ya wafanyabiashara, sasa maeneo ni maeneo mengi, lakini kikubwa sana sana, unajua sisi wafanyabiashara tunategemea sana uagizaji wa mizigo nje ya nchi.
Yeah, sure.
Sasa kuna mapinduzi makubwa sana ambayo yamefanyika bandarini. Ile ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho mimi ninampongeza mama.
Asante.
Lakini pia jambo la pili, hakuna biashara pasipo usafirishaji. Kwa hiyo miundombinu imeboreshwa sana ya usafirishaji.
Sure.
Leo mimi nikitaka kutuma mzigo wangu Dodoma, nikitaka kutuma mzigo wangu Morogoro, nikitaka kuagiza mazao kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, hata siwazi. Yaani naweza nikapata mteja asubuhi nikamwambia bwana, mzigo wako nitakutumia saa ngapi? Nitakutumia mchana. Kumbe hata mzigo sipo nao ndani kwenye godown langu. Ninaagiza wapi? Ninaagiza Morogoro. Naamini kabisa kwamba ndani ya treni hapa kwenye treni ndani ya masaa mawili mzigo wangu nitakuwa nimeupata. Kwa hiyo hiyo ni eneo zuri ambalo mama amelifanyia kazi. Lakini sio kwenye treni tu, tunaona pia hata kwenye usafiri wa ndege. Sasa hivi tu mtu ukitaka kwenda China ni hata wazi. Unaona kuna one way tu kabisa unaenda China. Kwa hiyo ni mazingira mazuri, lakini pia mambo ya kodi mama ametusaidia sana. Sasa hivi tunafanya biashara vizuri na mazingira yamekuwa mazuri sana ya kufanya biashara. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana. Mimi nachangiaje sasa?
Wale wa nitasapoti pia vijana ambao wanafanya biashara. Sijui kama ni on mic au off mic.
Ah, ongea, ongea, ongea ili watu wasije wakasema oh.
Kwa hiyo mimi hiyo nitafanya. Sijui t-shirt zinauza shilingi ngapi, lakini mimi nitachangia shilingi 200,000. Kwa hiyo
Asante sana.
Okay, asante, asante.
tukitoka tu pale nje
Ziende kwa nani? Ziende hizo t-shirt wafanyabiashara wako wengi.
wafanyabiashara sasa wale ambao wanaanza, ambao wamethubutu, ambao wanaanza.
Wa mention.
Kwa hiyo kwenye wale wafanyabiashara ambao mtaona nao, ambao mnaona kabisa angalau hawa wamethubutu, basi t-shirt zangu zitaenda pale, na kama kuna namna pia ambayo tunaweza tukawasaidia pia tunaweza tukazungumza. Mimi nimeshakuwa mdau. Kwa hiyo nikitoka tu pale, nikifika tu kwenye gari, simu yangu nimeacha pale, nitatuma.
Asante. Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Unajua nini kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, na je, umeshajiandikisha kwenye daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa?
Yeah, mimi nimejiandikisha na nitapiga kura. Ni haki yangu ya msingi kabisa.
Au sio?
Nakumbuka uchaguzi uliopita kwa ni Jumapili, pamoja na uchaguzi mkuu, kabla sijaenda kanisani nilipiga kura.
Hebu wape neno lolote wana kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wana kiukweli ya uchaguzi wa serikali za mtaa zinakuja. Na tunapozungumzia mafanikio yote yale yanaanzia kwenye uongozi. Hakuna mafanikio ambayo unaweza ukayapata kama hauna kiongozi ambaye ni mzuri. Lakini pia wana bwana, ukiachana na kupiga kura, sisi wenyewe pia tuna nafasi ile ya kugombea.
Ya kugombea.
Yeah.
Unajua zamani wenye viti wa serikali za mitaa, wajumbe walikuwaga ni nani?
Mwenyekiti msi.
Hey.
Walikuwaga ni wazee. Ukisikia nenda kwa mwenyekiti wa mtaa, alikuwa ni mzee.
Wazee. Sure, yeah.
Lakini kumbe hata wewe kijana ambaye una miaka 20, miaka 21 unaruhusiwa pia kugombea nini? Kugombea.
Siwezi hivi mimi jamani, mnavyoniona siwezi kuwa diwani wa Sinza kweli?
Sasa madiwani ni mwakani.
Ah, ni mwakani. Ah, mwenyekiti.
Sasa hivi ni serikali za mtaa.
Unaanza chini Msiri.
Ah, naanza chini.
Anzia chini. Lakini pia ni sehemu nzuri pia kwanza kujenga jina.
Mtanichagua au msio wajumbe?
Tutakuchagua.
Sera zako tu. Wewe mwaga tu sera, tukiona imekuja vizuri basi
Tushawishi, unatushawishi
Yeah.
ni sehemu nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaanzia kule. Kwa hiyo tujitokeze kuchukua zile nafasi kama unajiona unafaa, lakini kwenye eneo la kupiga kura kama umetimiza vigezo vyako, basi hakikisha kwamba unapiga kura na ujiandikishe kwenye hilo daftari.
Hapa.
na kupiga
Wapiga kura.
Okay.
kula.
Ya, ndio.
Asante sana.
Brother, asante sana kwa muda wako brother.
Asa mimi nashukuru sana.
Ni muda fani gold sana.
Asanteni sana. Ya, asanteni sana.
Tunaamini watu wengi wamejifunza vitu vingi sana, na next time mimi najua
Yeah.
Gold man, gold man.
mimi na wewe tutakutana mambo mengi tutaenda kuyafanya.
Yeah, sana sana sana.
Gold man.
Lakini tena
Hata mimi basi mbona mnanitoa huko?
Wewe unafeli sana.
mambo mengi tutaenda kufanya, lakini pia
Shida unafeli sana.
Yeah.
biashara sana kwa kusupport sisi ni wana wa mama, umeona
Sisi ni wana wa mama, yeah.
Asante sana.
bwana, of course vijana wengi watakuwa inspired kwa sababu tushaanza kufanya na watu wengi wanapata ari na mwamko tulikuwa
Yeah, tulikuwa Mbagala pale.
Yeah.
Mbagala.
Amemsikia mtu wa kupyenka. Hajamsikia.
Kwa hiyo ni safi sana au vipi bwana?
Yeah.
So asante, lakini pia dakika ni 51 baada ya saa 10 of course right now. Tunaenda kula break kidogo, tukirudi of course na nimemwona na MC Pilipili pia ashafika ya.
Lord Music kashafika eh? Tunapata burudani hapa. Ameshafika. MC wa taifa.
Umeona bana,
MC wa taifa.
sasa Msiri inabidi tujue jinsi ya kumanage time. You understand?
Haina noma, haina noma.
Okay?
Lord Music anafika hapa kama dakika kadhaa.
So.